And gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika mna.
Cheki hawanikani hao.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, by the
Wengine tulisoma shule.
Chunga watu wabaya wanaishingi sana.
watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Hello, guys. Welcome to this week's episode of the Take On Podcast. My name is Rhoda Gaki, and I am your host. And as you can see, I am joined by two amazing gentlemen here on set. Kwanza hebu wajiintroduce tujue nani ndio nani before we start.
Yo, I'm Arjun Michael. Yeah, that's my name.
Ay, lazima uongee kama msanii.
That's my name.
Yo.
Yeah.
Hey. Uh-huh. Na mi naitwa Emmanuel Ndeti.
Uh-huh. Wewe una yoyoyo.
Yeah.
Mm.
Yo, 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 what's up, my people?
Yeah.
Yeah, welcome to the Take On Podcast. My name is Emmanuel Ndeti,
Mm.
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 and tuko hapa once again to keep you company, give you amazing stories, trending topics as well.
Yeah.
So, kama unajibamba, ingia hapo comment section, tuambie wiki yako imekuwa aje.
Yes.
Yeah, and chat with us hapo kwa comments.
Yeah.
Yeah.
Na tujue wanatufollow. Tell us tuko episode ngapi wewe?
Subscribe. Eh.
Yes. So mi nataka tuanze na story fulani naona ina trend pale pale online, and there is an increased rate of people being left.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
I don't know if marriage is the one which is the problem ama watu ndo shida. Yani one minute unaona Nairobi Gossips, huyu ameachwa, huyu ameachwa.
Yeah.
Yeah.
Speaking of kuachwa, I saw one ya huyu jamaa anaitwa Mulamwa.
Eh,
Mulamwa mazee, mambo yake yendi bana.
na ni nini inafanya, nini ina happen?
I don't understand Mulamwa.
Mbona wanablokiana?
And
Sijui ameblokiana, sijui na Oga Obinna, ameblokiana na dem yake, sijui Oga Obinna hakukuja, sijui nini, show ilikuwa ile ni show ya nani, ya Mulamwa ama ilikuwa
eh, ilikuwa show Mulamwa ama show ya
Eh, Mulamwah amekuwa na show juzi.
ndiye alikuwa na show, si ndio?
oh.
So hakukuja na yeye anasema Mulamwa alimblock and hakumtumia invite.
Mm.
So Oga Obinna nani Mulamwa na yeye anasema it's not about invite, ilikuwa tu wewe ukiona show ni ya lini ukuje.
Oh.
Hakuna mtu aliinvitiwa, people were coming, so mbona wewe ukukuja?
Mm.
So these guys,
Yeah. Hii mambo ya nye mi nasema maybe
lakini watu wenye wako na magari mambo yao ni ngumu sana.
ni kwa celeb ama I don't know.
Yeah, I think
Unajua ukiwa celeb unafuatwa social media nini, kitu tu ndogo kihappen usha trend kama hiyo ya Obinna na Mulamwah.
yeah.
As in tu ukiwa tu an attraction hapo tu kitu tu ndogo ati sijui nani ameamua kwenda gym yani, and then you know gossip, Nairobi gossip ina capture to anything. Ati Emmanuel Ndeti buys a new G-Wagon.
Anything. G-Wagon.
You know, it's just an example.
Yeah, that's true.
So I think pia kuna hiyo pressure kwa social yeah, and
That's a good example.
Yeah.
it's hiyo ni
Chinene. Yeah.
Nena
kujinenea, si
Yeah.
katika maisha yako.
example hiyo ni you tap.
Ulimi una nguvu, so let's tap them. Yeah.
Saa kama mimi nimesema nimenunua tu gari hivi kidogo kidogo, unajiona Nairobi Gossip.
Sasa acha niwape.
Manuel Ndeti buys so sijui nikimalizia hiyo point, sijui kama ni sana sana kama ni relationship, public relationship and ni ile like uceleb kona udem mkienda mahali inakuwa captured on social media, so unapata a small thing can make you mwachane and upate ya kwamba hata hii mambo ya sijui kuunfollow each other, unapata maybe
Yeah. Yeah.
Hey, kwanza hiyo.
somebody sijui ni nani ameunfollow dem yake na huyo dem ameunfollow, unapata wase washa make speculations
Kwanza hii wiki imekuwa Eric Omondi.
ati wameachana.
Yeah.
So I think pia social media kuna venye you exaggerate, but also there is something else that happens yenye inawafanya waachane.
Yeah. Speaking of Eric Omondi, huyo jamaa mi na feel wako tu sawa na dem yake. Like huyu jamaa, there is no way. Unajua Eric Omondi kwa mtu wa nini, wa ma scandals and all that. Na hizo ndo zinamlipa.
Na hiyo Yeye utakanga like hiyo ndio content yake.
Na hivyo ndo anataka sasa. Yeah, hiyo ndo content yake. So this guy was in Dubai na nini, dem yake wamerudi, yeah, within a week ati wameachana. Can't you, wanatry kunini, kutake hiyo nini yenu, attention yenu.
Wana chase clout.
Yeah, wanachase hiyo clout.
Yeah, kuna hiyo clout chasing pia.
Na inalipa, let me tell you the truth.
Watu wanaweza wachana alafu kidogo kidogo uone unaona kwa social media ati ati they were spotted in Diani.
Ati they were together. Yeah. Imagine kama the nini, the scene of nani, of Pluto na nani na
No, like
Na Fel bado wako
Phil.
yeah.
pamoja?
That mimi sijafuatilia but
I even nini, nilikuwa ile design, watu wanaspotiwa aje kwa church pamoja and they
Oh, I think
spotted in church.
Yeah, na these people hata siku haikuwa nini, hata wiki haikuwa imeisha ati wameachana and all that. So I think these things inakwanga tu ku clout chase.
Clout.
Yeah, so don't laugh, don't laugh.
Hiyo Unge shikilia hiyo.
Yeah, hiyo
Mi nilikuwa nimesikia Kenya Arjun amesema
lakini ulikuwa unatry
Nimesikia Arjun, unataka kujifanya hatujasikia.
nikasema tu acha islide. Acha islide.
Una clout what?
Acha islide tu.
Sawa.
Klaus.
ilikuwa wacha tu hii nini.
Acha islide.
Speaking of sliding today, hey, someone
Anyway, tumemwacha. So guys, would you put your relationship on social media, like out there, with what is going on on social media and relationships?
Okay, right now, according to me, I can say no.
Mm-hmm.
Because kuna, okay, hakuna unajua nilikuja kurealize watu wengi hawatakangi kuona mtu akiendelea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So wakiona tu kuna dem yako fulani mahali, wanaenda wanataka sasa wakatie huyo dem yako sasa.
No, watch we would trend.
Sasa uta trend, alafu sasa shida ni mostly unaweza trend in good way or bad way, ati amenyang'anywa, then you are trending. Then kuna ingine unaweza trend wanapeana maua, like the nini, the smile thing. Uliona hiyo video ya smiles? Yeah, yeah,
Oh, the nini proposal.
yeah, that was the best.
Hey.
Like, damn. Like dem anakuja tu anaanza kuvuruga, anamwambia bana wewe na chali yangu.
But that is drama. Is that really necessary? Ni necessary?
Exactly, that is what I'm talking about.
Mi hadi sijajua hiyo.
What? Acha sasa nikupe context. Smiles alikuwa anaproposia dem yake. I think they were having
Smiles ni
Ni content creator.
some content
content creator, okay.
Yeah.
Yeah.
ni mwalalo fulani.
Mhm.
Yeah.
Actually by then ni Mkamba.
Oh my God, that's how good he is, by the way.
Yeah, ni Mkamba. Yeah.
That's how good he is with his content.
Hauko unajua ni Mkamba.
Na hapana, mi nilikuwa nadhani ni because of how he speaks,
Ni Mkamba.
Mhm.
that's the nini he has. Sasa alikuwa na, I think they were having a show na the girl was dancing.
Yeah.
Walikuwa na perform na dem yake, si ndio?
Yeah.
And then a girl comes out of nowhere, ako like, babes, sijui nini, nini, like nikaa yeye ndo side chick.
Huyu ni nani?
Ah.
And then now after the whole wahala, he's just quiet. And then now he's there with a ring.
Oh, yeah.
I mean, is that necessary?
Juu sasa like
Yeah, then akatoka ameenda ameacha demu yake bado wanavurugana na huyu, na like demu
Like,
yeye ameacha.
yake ameingizia, demu yake anakuanga ni Mrwanda. Ameingizia, sijui ni Mrwanda ama Burundi, one of
Mhm.
mm,
those two countries.
Mhm.
mm-hmm.
Ameingizia like anaona yenyewe hapa ni kupigwa na pigwa. Like yeye ameona hii ni vita na sasa unajua ni kadogo na udem anazusha ni mkubwa.
Ameona tu hapa haezi mkubwa.
So ni ile design sasa, what will I do? Hadi kameshikwa kanataka kupigwa lakini bado tu kanajinyongea nyongea hapo.
Ilikuwa kitu real.
Yeah, it was a real thing, but
Mi naichukulia ni kama content.
Venye anai-describe.
it was a nini, it was a proposal nini.
But still, they were clout chasing and kind of
Mm.
Yeah, walikuwa na like,
proposal. That was too dramatic.
Even if it was real, like
yeah.
Yeah.
bon iliwekwa social media and was, yeah, so
Hey.
So ilikuwa hiyo, mi I think walikuwa tu wana try hizo vitu za nini, clout chase.
clout. But anyway.
Sasa hii nime concentrate now, nime realize wanataka unishikie hapo. So I guess hizo ndo vitu zenye walikuwa wana try
Mm.
Mm.
and it went well, but to me I can't do such thing.
Mm-hmm.
Wacha tu ni kuproposia, kani kuproposia, but not hizo drama zote.
Mm. I think me too.
You know, yeah, you know when something is happening like that, it means it always happens. So yeah.
Huwezi kosa wase huko nje, huwezi kosa wase nje wanakutakia mabaya.
Wenye wana exactly.
Sana sana something to do with relationship.
Exactly. Very.
Unapata kwanza unaweza kuwa umepata tu msichana like mumejuana for some time and then mnafika point sasa mnaanza kudate and then you make it public.
Mm.
Utapata tena sijui kuna msichana mwingine atatokea mahali aanze kusema, "I thought ulisema we give each other time, tukipata time tuta" Yeah.
Nini nini time nini, I'll tell you nikitaka.
But that takes me back to the Mangis. Si mnajua the Mangis?
Monkeys.
Eh. Guy, oi.
Yeah.
Aki tuko nyuma, I know.
Ebu aseme, I can relate it maybe. Yeah.
Mangis ni an SDA couple. They do content together.
Yeah, I know them.
Oh, okay.
Unajua?
Yeah.
Kisses ina float.
Perhaps acha nione kama nitatafuta ndio wanu akuwe na context.
I know them. Yeah.
But what that couple did is they were in the public, like ni kama masoshi wa SDA. So what they did when they started dating, they took time to know each other without people getting involved, without inviting.
Yeah. Yeah.
Sasa after wame date for like one year, that's when they went like public about it and they told people we are together.
Like they dated for one year and then now they
Yeah, without people like getting into.
Yeah.
So now after now they have come out and said we are dating. Hapo sasa ndo watu walianza, huyu alikuwa sijui nini, hata ujui ashaifanya hivi nini nini.
bas.
But by that time they already know each other well enough.
Hapo ndio tena social media inakujanga kuplay part, like kutafuta like ati leaked videos of this person.
Yeah, this person.
Yeah.
Like umekuwa ukidate na someone, hiyo example ni mzuri ya like umedate na mse for one year, like haujaikuwa ukiiweka public, but no, umeiweka tu public social media.
Yeah.
Watu wanaanza,
Ah, yeah.
People now. Ooh.
Utapata tu kuna wasee watatafuta like leaked videos of you like seen with another girl, ndio kuanza kukuwa na speculations za is this guy cheating?
Yeah. Yeah.
As in public, kuweka relationship public, wasee hawezi taka, unajua wasee wataona mnakaa vizuri lakini inauma.
Bana, inawauma sana. Alafu kama kuna kitu inakuanga mbaya ni kuongelewa mabaya.
Unaona?
Like ukishaongelewa tu hivi mabaya, hata mnakuanga mmekaa karibu 5 years, mnaanzanga tu kuona vitu zinaanza kuenda enda hivi. Yaani hadi sasa unaanza kuona, ah, huyu dem yenyewe vitu zenye wanasema, kwani wanajuaje?
Yeah, inaanza kuleta tu
Huyu dem ni kama si mtu mzuri. So unaona mnaanza kutofautiana.
Yeah. Speculations tu polepole because mlieka public.
Yeah.
Mi maybe mkiamua maybe mwende public, maybe mkuwe tu na roho ngumu because social media iko na a lot of reactions.
Ama mkuwe in that nini, ile kitu inaitwa tunaitanga, yani mkuwe mshaoana, like mko in a marriage.
Ama marriage.
Yeah, lakini ati hivi ni girlfriend and boyfriend, ile kitu mnaweza achana. Don't nini.
I think bora marriage ndio sasa hata kama mnaanza kufanya content, you two are a couple, as in mko na marriage certificate nini, mtafika time mkuwe na watu wenu, like mkiendelea na content bado.
Bora marriage hata ukiweka huko. Yeah. Yeah.
I think hii ya boyfriend girlfriend, yeah, I think, and then also clout chasing pia huanza kuingia.
Ama yeah. Yeah.
Yeah.
So nyinyi wote ni wa, so like would you hide, hide, hide the person ama you will put it private but not secret? Unajua kuna hiyo aspect pia.
Kuna kwanga na slot ya public private.
Sasa kuna yenyewe, kuna sasa let me now explain what I mean when I say private but not secret. People are not okay, I don't mean social media, like people know you guys are dating, but si eti ni like hawajui nini inaendelea kwa hiyo relationship. Like unaona kama wao wako unfollowiana ati juu wako na argument ama they have issues, usha post video ya be
Oh,
For
wako akikuongelesha sijui aji. Now them they don't have that. It's just ni private, like hamjui nini inaendelea but mnajua tuko pamoja.
Yeah, in their private life.
Yeah, that's okay.
Alafu sasa kuna hii ingine yenye unafichwa kama bangi.
Ah, ah, hiyo
Like no one knows you're dating, no one knows anything.
hiyo
Hiyo kwanga mbaya.
hiyo sasa hiyo ya kufichwa kaa bangi si mzuri, but
Ana echo two words zenye ume, he's just echoing.
yeah, kufichwa ka, yeah.
To echo what she said, umenikumbusha hao.
Yeah.
As mwalimu has said.
Yeah.
Yeah, mwalimu amesema. Yeah, so
Mwalimu Roda.
amesema.
Na hiyo inakwanga tabia ya watu wameolewa na mwalimu. As mwalimu has said, and talk of mwalimu, kumekuwa na hii trend, yeah, of course the new term is starting out, second term in schools.
Yeah. Eh, mhm,
Na unaona TikTok, a lot of teachers wenye wanaingia teaching practice wanatengeneza hiyo content ya how they, what's it called?
mm.
Whew. Venye wataenda kuongelesha now the students. Do you think the teachers that we are raising, I mean the ones that are in our generation, are gonna be serious, like serious, serious,
We.
They are not.
like the ones we knew?
Juu ni generation yetu, unajua Like our generation, we are like more, kuna similarities.
Like, Yeah.
Kuna some though hii generation yetu sijui, like ni unaachia tu God.
Mimi mi I think kuna tu vile walimu saa hii they don't help.
Me, by the way,
Right now you can't be beaten by a teacher. You know that?
Yes, mi nadhani bado kuna like punishment, kuchapwa.
Punishment si ya viboko, ni maybe kufieka ama kufagia ama utaosha class hizo.
Sio ni mzuri.
That time of ours ulikuwa unachapwa na utaosha class na utafagia na utafieka.
Yeah.
Mi acha niongee, guys. Like, mbona ulikuwa unachapa mtoto wa wenyewe na salo itaingia kama utamchapa ama hautamchapa?
Tulikuwa
Some of you all were so extra.
Yeah.
Saa ingine unasikia mtu kwa dom ndo huyo anapiganisha milango 4 a.m.
Wangefaa kutuchapa.
Like, kwani huna family? Hey, jamani.
That's why tunapendanga kurefer shule kaa jela.
Yeah, tunasemanga huko ni jela.
Juu ya
Sasa time zetu ilikuwa jela, sahii si jela.
Uliona Episode ya Arjun anasema slasher?
Eh.
Yeah, okay, na refer to your DD. So
Oh, ilikuwa inafaa. By the way, I saw the comment. Oh my God. I saw the comment.
Nilicomment, mimi ndo
Wewe ndo Yeah, I saw the comment.
Ni wewe.
I was like, Kwani inaitwaje?
Arjun si slasher.
Sio sila, ni slasher.
Ni slasher.
Like
Hata sasa nimfunzie hapa, guys, what even
Sikusema slasher.
Ulisema ulisema silasha.
nilicomment? Ulisema silasha.
Oh, I guess maybe Slasher.
Sema slasher tujue.
I know it's slasher.
Iko sawa. I think ni venye yote. And then pia and then pia ulisema story imeshika hiyo time na sisi pia ni kama tuko notice.
Ama nilikuanga story imeshika. Eh, by the way, mli notice.
Mkaendelea, mimi nilinotice, lazima ninge.
So unapata ukiangalia teaching practice ya wenye walikuwa wanatufundisha sisi sana, si tulikuwa tunawasumbua.
Had to.
Sasa imagine kama sisi tulikuwa tunawasumbua, sasa hao wenye wako shule saa hii na hao wenye hii generation yetu, like si unajua wanaenda like attachments ama internship.
Hadi sisi
Unadhani watakuwa serious? I'm
Hata mimi If I was doing teaching, hata mimi singejichukulia serious 'cause I think niko hiyo level nafaa kwa naenda kufanya teaching.
just asking. Niko na instance, I have a friend who is sijui, I think anafanya hiyo course ya teaching, na okay, sini friends, like ananitumianga snaps akiwa shule. Sasa na mi ninaonanga hii snap and then najiuliza, sasa anafunza class, alafu kidogo kidogo anachukua simu, anachukua video.
Anaanza kurecord video.
Guys, just ama nawapeanga example. Kama nafunza math, unaweza ambia do this do
And then anaenda anasimama mahali anachukua snap, anaanza Anawachukua And then anachukua hao watu hii wanajua, hao students wanajua wanachukulia video, so haitakuwa ile like hakutakuwa na hiyo seriousness au students watakuzoea.
Anaanza kuwachukua video. Akiwa mbele.
Unaona, so
And they will also become
Maana
hiyo environment But si ati wote wako hivyo, kuna of course wale
kwa shule.
Wale wasi
Sasa unakumbuka hizo time zetu ilikuwa in fact kwanza mwalimu akitaka kutoa simu ni ana receive akitoka nje. Like alikuwa anaonyesha wanafunzi, you don't have to use a phone in class. So hadi kuna wakati ingine nilikuwa nimekuanga na kabambe fulani nilikuwa nimebeba, tulikuwa na tule tubambe, una chat hata kama unaangalia mwalimu hivi na una chat.
Unasikia hizo
Na una send, na saa hiyo unaangalia mwalimu hawezi jua uko na kabambe. So mwalimu alikuwa anakunyang'anya hata hiyo kabambe. So right now I feel like watu hata shule kuna zenye wanaenda na phone right now.
Shule Hata like campus,
Saizi naona hata wako na TikToks. Like shule iko na TikTok yake.
By the way, like I saw Kaimosi Girls, by the way, in nini, in TikTok, and I was
like kuna TikTok ya shule.
Hao ni watu wanafanya watu wa journalism
Journalism, like, but right now pia naona ni iko fiti 'cause pia wana stand up na some hata kama simu ni mbaya kwa shule, but they are standing out with some nini, some rules zenye maybe we unataka kufanya journalism, si ndio?
So you have to do it right now.
Uko kwa and then kuna hiyo club ya journalism kwa nini.
Yeah.
Of course kuna ule mwalimu mwenye ni patron wa hiyo club.
So
Sasa sijui kama ni mwalimu ndo anamanage hiyo account ama ni
lazima, that's the problem now.
Mwalimu mgani na haelewi?
mwalimu mwenye ni
Ama prefect.
Haelewi hizi vitu za simu.
yeye atakuwa anachukua tu unaonanga zile selfie za, sorry to say, selfie zile za wababa. Ile za alafu unaona like acha hata nifungue kamera sahi.
Lakini kuna watu hawafai kuwa TikTok.
I think ile alafu unaona kanini kakidole kanatokea hivi anataka kufinya.
Ile design cheki, ama ile design unaenda kuonyesha bro yako kitu fulani, afu nini, ukislide hivi ina slide by mistake kwa kamera, so ile kamera inawachukua mkiwa
Inawachukua tu mkiangalia hivi. Aya, aya, aya.
Alafu wanakwanga wamekunja sura.
bana. Sasa hiyo sasa huko hivi unamuonyesha kitu fulani, afu ina slide by mistake.
Mko tu by then nishajichukua video hivyo. Niko na unajua naangalia, unajua time I was trying something with my camera.
It is diabolical.
Nilikuwa nimebuy earbuds fulani mpya. So nilikuwa nataka ku I was just experimenting. Sasa nilikuwa nataka kurecord like sauti iko kwa background, as in what is playing in the earbuds iko ndani ya video venye ita capture hiyo.
Oh.
Kumbe sijui ni kama haiku nini ili capture tu environment, it's silent, nasikia tu ni kama anafinya tu hivi simu, like wa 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 wa.
You are capturing your moment.
Sasa hadi ninaangalianga hiyo video niko like enyewe wa, kwani tunaelekea hapo ama? But ukiingia Facebook kipata kwanza ma friend requests, ma friend request unaona ma profile.
Lakini nayo Facebook
Hey.
ilitengeneza nini, Facebook pia ilitutengenezea nini days, cause uko na kabambe na hiyo kabambe, imagine imewekwa Opera Mini na Facebook
Facebook pia ili Kabambi kona Facebook. Oh, Opera Mini, and then una login Facebook kwa ay ay ay.
so I was like, damn. So nilikuwa napiga hesabu,
Roda
Kwani nyinyi ni wa Stone Age?
what about now?
Roda na relate. Roda na relate hiyo story.
Una relate kweli?
Hapana. Mi si relate, mnanishtua ati Opera Mini ati Facebook.
Ushai cheza Snake?
Kakale ka snake kenye kana
Eh, nikiwa mtoto nikaa nacheza Snake.
Ah.
Yeah.
Eh, na ile ya kunini tu, is it to bar?
Bounce.
Nini bounce, ilikuwa inaitwa bounce, kanaruka.
Kanateremka kanateremka,
Eh,
Yeah.
alafu kana form kaba and then haujui ka game.
Oh, nimejua ka game kenye anasema
sijui, sijajua.
Kalikuwa na tu square, okay.
ni ka square.
Nakuonyesha.
And then inaendelea kuenlarge.
Then now it feels like okay. Anyway, guys, moving on.
Sawa.
Still on the school
Tuko hapo tu kwa school. As in,
Yeah,
arena.
tulikuwa hapo kwa school, tulikuwa hapo kwa school ndio tukaleta history ya nini.
we doing a school thing.
Ya TP.
Unaona ya TikTok venye like shule hadi kuna walimu wako TikTok, content zao ni unaonanga venye mna mshongo muni prep sky aki video
By the way, I saw the video.
MBR.
This guy anakuja nini, anakuja dom kama amebang hiyo mlango.
anatishia
Like this guy is relating the way tulikuwa tunafanyiwangwa.
kabisa kabisa kabisa.
So anafanya the same thing, but I think pia hao wanafunzi, they know it's a content.
Oh, they knew.
Yeah, I know they know cause
Mi kuna zenye nilikuwa naangalia wajuni wanakimbia like huyu msee anasema "Run for your life, run for your life."
yeah,
Uko like what?
you can nini, you can do that. Like sometimes like I have a friend mwenye anafanyanga nini, prank za nini, za police.
Za shule. Oh, police.
Yeah, like you can, yeah, you can una relate your some, like you
Oh, nimeona some of them.
Oh, niliona, niliona.
think, yeah, this guy is a police.
He, no, inanihit, niliona hiyo video.
Yeah, like like this guy unasema ni polisi. Like nilienda nikamwonyesha vijana fulani waliniibia simu, and that guy, those guys were running up and down and like, we mnatoroka mkienda, simama hapo, and akona hiyo walkie-talkie then.
What?
Yeah,
Lakini ako in civilian clothes.
what do we call them? Si walkie-talkie
Yes. Ah, haikwangi walkie talkie.
inaitwa aje? Oh, ni walkie-talkie.
Ah, ah, let it slide.
Oh, I said yeah. No, guys, I always think it's walkie-talkie. Oh, so it's walkie-talkie.
Ama unaweza sema pia PTT, push to talk.
Ah. Hii unda alikuwa amefloat hiyo.
Eh, hiyo ni mpya, mi sijui.
Ai.
Eh, unaona kila mtu anaweza kuwa
Aya.
Hiyo nayo sijui.
ajui side nyingine.
Ama talk backs.
So
Yeah, talk back unless you say.
Okay.
So PTT.
Mm-mm.
Lakini ina sound ina sound ina
Ina sound fancy. Hii ni ya watu wamebobea
Mabola.
ah.
Hiyo hadi.
mambo ya
So mi
So
production.
nimebo ah.
Umebobea jamani. Hmm?
Ai.
we ni gwiji. So
Gwiji.
Mi ni gwiji kweli guys, am I gwiji?
Shujaa. Shujaa kweli jamani.
yeah.
Am I gwiji?
You are gwiji.
Why gwiji?
I am gwiji. I am gwiji. Okay.
So me, I feel those guys wanakuanga tu they nini, they like huyu kuna watu tu kadhaa wenye wanajua this thing is going on.
Yeah.
So us wase kadhaa wakitoka teke nini, ndio hiyo tumeambiwa tutoke mbio, wengine wote wanafuata. So I think pia hiyo ni content yenye,
Ni content, as in ni kitu ina happen, but no people, kuna wale sasa watakuja wafanye content like waonyeshe this is what goes on this.
yeah, and that's true, by the way. Yeah.
Kama ni shule pia, huo mwalimu, unapata mwalimu anachukua video and anakuonyesha nime ah, it's fine.
Yako pole.
Like unapata mwalimu anachukua video, it's morning preps, wase wanakimbia hapo kwa hizo ma MBR nini.
So yeah, unasikia aya, we unasimama,
And then mi kenye inanishanga, tu unasema anamulikia tochi hivi, wewe wewe, and then ati run for your life.
wewe,
Niko kai, run for your life, as in, is it that serious?
yeah, that was what was happening, by the way.
Ai.
Yeah.
Ah, yeah. But hey, sahii shule mi unajua vitu zina change. Unajua ukiangalia kwanza sahii if TikTok za shule zinatokea, walimu wanaanza kupost, inakuonyesha sahii venye dunia ina
Mm.
Yeah.
evolve with social media, with as in things are changing. Si kama venye sisi, of course sisi tulisoma in a period whereby maybe hakukuwa na hiyo, ilikuwa tu na time yake tu, as in ilikuwa tu no phone nini, unless computer students, na tulikuwa tunashinda tunaenda computer lab.
Unless kawe ni computer student. Yeah. Oh, ulikuwa computer student.
Yeah.
Mi nilisoma computer, lakini si tu tulikuwa
Nice.
Sisi wa
tunasoma,
But still bado
agriculture tukae wapi?
unajua si tulichagua computer form 1 ati juu ya ku nini, kucheza games nini.
I thought tulikuwa nataka kukuwa coding guy guru.
Kukua hiyo coding sasa inakujanga huko form, I
Mm?
form four.
think form 3, form 4, juu form 4 mnakujanga kufanya, okay, sijui ka hiyo curriculum imechange, but mlikuwa mnafanya project
Yeah.
Oh.
whereby you draw algorithms nini, flow charts, yeah, vitu mingi sana.
But I think kama hii kama nini haija change bado tu iko.
Ni kama agriculture venye wasa wanapanda cabbage, nyanya, potatoes
Yeah. Naambiwa this is your portion. This is your land.
na
Then ukishapanda si yako inaenda.
ni ya shule ati zina akio kitu ilikuwa inauma pia ati
Eh, sisi tulikula zetu, what do you mean?
Hey, si ilikuwa ya shule.
Ama watu wanakuja wanachuna, wanakula.
unajua sisi I think mwaka yetu walifanya cabbage,
Yeah.
Sasa hiyo hakuna
so cabbage ni bulky, as in ni kubwa sasa na sasa huwezi ikula ikiwa hivyo.
wezi. Sisi carrot zingine hata hazikumea, alafu zingine unapata watu walichuna wakaenda.
Walienda wakatoa mapema kabla mjafikia kuvuna.
Hey!
So yeah.
Yeah.
But anyway, mimi bado niko hapo kwa shule. This week we have seen CBC ilikuwa, there was this debate about math being made an optional.
Actually ilikuwa imeshawekwa optional, si ndio?
Ilikuwa ishaikuwa optional, eh.
Ilikuwa ishawekwa, yeah.
Nilimagine ilikuwa ishaikuwa optional.
Yeah, that
But sahi
But sasa
was fun.
wakaambiwa hold my water.
wame
Ati math inaenda wapi?
Hey,
No.
iko optional aje?
We are still
Ai.
how?
doing math. So what would you support?
Like, okay, me, I don't support it for to be optional. Me, I feel inafaa ikuwe we did it.
Eh.
We did it. We can't be doing since
Yeah.
Yake ni siwezi
Yeah,
we can't we
suffer peke yangu.
because nilifanya pia nyinyi mfanye.
yeah, we can't be doing it since enzi za mababu zetu, then tukuje kuitoa wakati wa nini, the yeah, ni generation alpha ama
Hii si CBC Gen Beta.
Tukuje kuzitolea hapo. No, you have to do it. Vitu zenye zingine zenye mnafaa mtolee maybe sasa ni hizo makina chem mwekewe nini, lakini mao
Chem pia ikuwe compulsory.
hiyo sasa hiyo ni side yako.
Ai, hiyo kwanza tulisuffer. Ai, every exam room ilikuwa torture.
Alafu bana, alafu
Ya kila mtu ni ya purple, yako ni green.
umerealize walimu wote wa chem walikuanga very nini, like walikuwa wakali sana.
Wetu walikuwa mkali, wetu walikuwa freestyle, kai, wetu walikuwa freestyle.
Buda, ati free
Alikuwa anakuja class anavaa sandals.
Wetu hadi tulikuwa tunamuita The Rock. That guy was huge and that guy was carrying you like
Wewe ulikuwa shule gani? Tuanzie hapo.
Mi nimesoma Western Buddha.
Mimi I think wase hata washajua shule yenye nilikuwa. So
So mwalimu anakubeba, like anakuambia toka, na akikutoanga, like si anakuambia toka uende uningoje kwa ofisi. Ni anakuja anakutoa, toka, anakuinua. That guy was like Dwayne Johnson. Like huyo jamaa alikuwa anatoshana The Rock.
Kwani mlikuwa mnafunzwa na
Hadi tulikuwa tunamuitanga The Rock.
The Rock.
Bungoma?
Goliath.
Yeah, tulikuwa tunamuitanga The Rock. Ilikuwa ni wale watu wako na ma big bodies. Yeah, so like hata si ati ameunga, lakini ni big, yani huwezi mng'orea.
Ni wale wenye hautaki kumess na huyu. As in, usipatikane kwa shida na huyu.
Yeah, huwezi mess na yeye.
Kwanza huyu akiwa teacher on duty hiyo wiki.
But kitu ilikuwa inanibamba. Sasa acha nikwambie sasa the good thing about that teacher. Huyo mwalimu hata akiwa on duty, hata uchelewe sijui 8, ati ile design unaonanga tu anasimama, we kimbia kwa darasa. Hiyo design, like ni hao walimu wa hiyo design. Hata akupate kwa makosa ati umenil kwa nini kwa ofisi. Si ati wale wenye anakuja anakupiga kofi, nilijua huwezi kosa kwa makosa. So ni ule tu msee mwenye anakuja anauliza huyu amefanya nini, si mumsamehe aende. Hiyo design ni ule lakini sasa yeah, lakini sasa wakati sasa umekaa ni kama unamdisrespect.
Oh, yeah. Like mkiwa kwa staff room. Hata nimekumbuka kitu. Staff room pia ilikuwa place ingine mbaya.
Bana, ulikuwa ukipelekwa huko, huyu amefanya nini?
As in, hata si ati unaenda huko ati juu ati umeitwa na
Najua anacheka kwa nini.
una relate. You know, unaweza sikia tu ati umekuja kwa class ati Emmanuel ako wapi? Emmanuel unaitwa na teacher John.
Ama na depa.
Uko like na amekwambia umwone staff room. Uko like ai.
Ukisikia jina staff room.
And then up and hiyo time unapata maybe amechukua vitabu zenyu anaangalia notes. Uko like ah ah. Mi kwanza nilikuwa nachukianga kuandika notes, by the way. That's why but acha niseme hii story ya maths, ndo sasa nikuja hapo. Maths naweza jibu hiyo instance in two ways. Kama mimi ni student na unasikia wamesema maths ni optional, hey, na drop ya kwanza ya kwanza, but now unajua like itafika, as in maths unapata huku nje it's hata unaona hii addition tu, kufanya addition, mbona unasikia unaona siku hizi unaweza ulizwa tu swali, what is 20 plus 20 plus 69, unaingia calculator.
Mara hiyo hiyo wakirudishanga. Yeah, it's normal, like iko kwa everything. Unaingia calc bana.
Unaona, as in maths haifai kufika point ati unaingia calculator tunafanya 1 plus 1.
Yeah.
No, lazima ikuwe ni kitu.
Iko hapo.
Maths ni kama life tu, as in it's just out there because you'll be having your own money, as in you'll reach that stage and you need like counting pia.
Yeah. Zile tu vitu mzito ndio tumia calc. Yeah.
So maths kukua optional, sidhani kama ukiangalia now it at that wide angle in general, sidhani kama
In general tu. Yeah, si hata mimi.
ni kama kusema ati English ikuwe optional ama Kiswahili.
Hey, hapana. Wewe.
Wewe hutaki mambo ya mau.
Eh? Math.
Wewe
I support actually mimi everything we did in primary school and high school. Okay, high school ndo kidogo sikuwa naona essence ya vitu zingine. Like for me
Kemi nakusaidia sahi?
hainisaidii. Vitu zangu zilikuwa zina turn colors, sielewi guys, like yani nimesoma anyway.
Exactly.
Yeah, kuna sasa kama hizo.
Wacha hii slide hizo mimi hazinisaidii sahi ati sulfur oh man, I don't.
Yeah. Sijui nini.
Lakini inatusaidia, si hii ni H2O?
Maji ni normal.
Sasa si ni maji, maji ni maji, bora nakunywa maji.
Si salt ni sodium chloride?
Like
We bora ni chumvi, bora najua
Tuna
uhitaji bora unajua salt ama chumvi.
ni chumvi naweka kwa food.
si unaweza in your future life utakuwa unaambia husband yako ama husband siku moja maybe upate husband ana deal na chem nini,
That's all.
Acha nikwambie
Yeah, deal nayo.
usikie amekuitisha si uniletee, umemletea food, si uniletee sodium chloride.
huyo husband, no listen. Unaweza kaa na mtu kwa nyumba anasema hivyo ati sodium.
Unamwambia itisha na kizungu.
Ah, sasa
Just imagine.
Acha nikwambie, future husband, if you're listening, let me tell you. Kama uko into chemistry, that is the job you do.
Yeah.
Ukiingia kwa nyumba hiyo chemistry, wacha kwa mlango.
That's your thing. Achia huko.
Unaingia kama my husband, okay? Na huku tunatumianga chumvi, hakuna cha sodium,
Niletee
Ama salt.
hakuna cha H2O, KCl, abeg.
niletee H2O tafadhali.
Eh. Hata tajiri mwenye ako na magari ngapi hawezi itisha na hiyo lugha.
Eh,
Ataitisha hata most of the time wanatumia aqua.
yeah.
So you like aqua, everyone knows.
Hati yakwa.
Mm.
Eh.
Ayo hujaijua?
Lakini pia
Mabola uanga wasemi ati give me water.
hawasemi water, wora. Mi nadhani wanasemanga wora.
Wanasema no, wanasemanga wanatumianga aqua sana.
Eh.
Yeah.
Sparkling or still.
Ama ni majuu ama wenye wanasema wora ni wenye wanajifanya.
Ama sparkling. Wakenya wameenda huko afu wakanini
Wanna be
Eh, eh, eh.
zikatengenezeka zikashika vizuri, so wataanza kusema water, lakini nini like nini like people of British si wanatumia jina aqua.
Wora. Woa. British wanasema woa.
Ah, wapi? Yeah, so
a bottle of water.
But maths
Unajua, speaking of water, nimekumbuka katoto kengine kalienda Uganda au katoka majuu kanaanza kusema my mom asked me to bring water and I don't know the way back home.
wo, wo, woa. Eh. Mm.
So anamuuliza, what do you mean? What do you mean? I'm saying my mom told me to bring water. So and this guy was like, are you even serious? What are you unasema like huyu jamaa alafu sasa wife wake anamuuliza ati anakuuliza nini sasa kwa Kiganda, na huyu anamwambia ati mimi kitu tu nasikia ni ya kijam.
Unasema nini? Ongea kitu tunaelewa. Eh. Na anaongea na hiyo accent ya ki-UG, ki-British.
Sasa huyu aka katoto kanaongea Kibritish.
Shauri yenu.
Yeah. So and huyu jamaa kwa ile design mi kitu nasikia tu ni mama, hizi zingine zote sisikii, zinampita.
Zinapita tu.
Hapa anambia si wewe ulisema ulisoma. Sasa bibi anaambia bwana. Sasa unajua vile wanaume wanajichochanga kwa mabibi, kwa sana sana akipata bibi hajasoma vizuri.
Eh,
Mimi nilisoma bana. Ya, nilikuwa na A.
kai,
Sasa ni ile design anaambia bibi yake, bibi yake anamwambia si ulisema umesoma, hizo vitu zinakupita aje?
kai.
Anasema ati hii ni kizungu ya British, sio yake, sio ya Uganda.
Hey. Hey.
Damn it.
Nilikuwa nimeisha.
Ya Uganda hiyo ni bamba pia accent. Ingirisi.
Yeah.
Hizo tu but
Oh, feeling wanaongea weird.
By the way, Uganda
hawa feelingi juu sasa
like wife,
Oh, yo. We love you, UG guys from UG watching.
waki hawa feelingi weird. Ni sisi ndio tunawaingilianga wenye
I don't think they feel weird. Hata si hivyo.
But
wana
Now pia
until it's yours, it's okay.
mm,
I mean, kasi yako ndo
hao I think kuna
mm.
wana feelingi pia sisi tunaongea weird.
vile feeling wana feel these people are talking weirdly.
Ni kama pia TZ.
Yeah.
Yani kazi unaonanga si tuna feel TZ yani wanaongea weird.
Hey, yao ni weird.
Na unaweza kuta pia hao wana feel the same way.
So wao watafeel, unajua sasa wao wamezoea Kiswahili kama.
Kama kwa mat. Akima juzi kwa mat unasikia mtu anasema ati naomba naomba sijui nini.
Mm.
Eh, wanafundishwa hadi na Kiswahili.
Unalipia unaomba nini? Nini mbaya na wewe? Acha
Yeah.
Naomba message.
kuomba, ni pesa yako. Hey.
Ati speaking of hiyo Kiswahili.
Naomba message.
Nilikuwa nasikia anamuuliza kati ya
Naomba alikuwa anashukishwa.
Ati naomba unishukishe
oh, naomba unishushe.
Naomba unishushe pale.
huko sasa. Hapo ni TZ sa ama Mombasa?
Hapana, ilikuwa Ngong Road. Ati naomba.
Ah, huyo alikuwa ametoka TZ.
Well,
Ai, mimi nilimwangalia niko ai wewe hata kama unaomba nini?
na
Naomba.
Ushuke kama unashuka.
pwani ushaisikia wa pwani?
Eh.
Ninashukia pale pale kwa bichi.
Like I guess these people,
Hao wapwani hawako as humble as the TZ guys.
Eh, wao kwanza wana floss ingine hiyo
Eh.
yeah.
Eh.
hadi sisi tunatamani
And
Tunataka kuongea
kuongea hivyo
And they say, you
hivyo.
eh.
know the thing I love about them, everything they say thank you.
Mm.
Like wanasema asante, barikiwa.
Yeah.
Vitu kama hizo, like they put good
They're always wako na hiyo ni
Wakenya.
Kenya Buda hadi umeenda kubuy kwa shop and these guys are nini, unasikia msee anasema ati ah, mi siwezi mwambia asanti, si nimempea do.
Wakenya.
Like ni
Nani anafaa kuambia? Si mimi nimenunua
by
nani anafaa kusema asanti?
kwa duka yake.
Si ni yeye juu nimempatia.
the way, kwa shop ni muuzaji ndo anafaa kuambiwa, like mimi ndo ninanunua, mimi ndo ninafaa kusema asante after nimebuy vitu ama ni Yeah.
Ni yeye.
Me, I think ina apply to all of you.
But ina apply to all.
Yeah, si mi nimekupatia na bado umenipatia.
Juu mimi kuna place mununuanga stuff nambanga tu asanti, niko like welcome to but niko
Na mi nasema welcome. Yeah.
Yako ni welcome. Yako si thank you.
Na pia kuna wakati mi husema thanks.
mimi lazima niseme thanks for being
Yeah.
Si eti sisemangi, guys.
polite.
You've done a good on in hospitality to me.
Ama kama uende M-Pesa nini,
Yeah.
If you like the service. Yeah, actually, if you like the service, yeah,
Yeah.
like
it's
Yeah, just say
service,
okay to say thank you.
thank you.
yeah.
Yeah. Unakutanga mwingine ni kisirani hadi amekuuzia na hizo vitu hadi zinamwagika ukienda kwa nyumba.
Hey, kwanza kuna hao watu wanakuzia kitu alafu ni kama wako na mood swing fulani.
Like, hey, like
Imagine me, I won't buy.
Mi nimepata hivyo, nimepata that experience
Unaniletea nani?
experience hata mimi.
kwa M-Pesa, nini, place za M-Pesa. Oh man, kuna time hadi kitu ilikuwa ina trend. It trended some time back years, like sijui usiwai kama unaenda sijui kama unataka kupata service, as in usimess na msee wa M-Pesa na makanga.
Watu wanakuanga rude.
Makanga kwanza. Hey.
Mwingine nilimwambia niwekee sijui thao, alafu anaweka sijui pesa ngapi. Alafu ako, sasa unataka nifanye?
Namba ya simu 070, ID number, like the tone itself.
Sa, na ndio maana
Like mi nikiona hivyo mi sitanunua.
like anaona, like anaona ana feel ni kama anakufanyia favor, like ni wewe unamfanyia favor.
Kama nilikuwa naisha, wacha niishe. Sinunui kwako. You're here to offer services. Like kuna duka ingine.
Yeah.
Lakini siku hizi sahii wasee ni wazuri sahii, si wote
Si wote.
Bado kuna watu tu wako na hiyo
Hata leo
like kuna exception.
ujinga.
nime-encounter.
No encounter.
Guys.
So tuambie story, tuambie story.
Ni vile tu umeamua kuweka smile, but tuambie watu what's happening.
So I was buying hair relaxer today. Of course kuna different brands. So unasikia mtu anakuambia ati, of course I'm like, okay, what's the difference between this one and this one? Kuna zenye zinashikanga like the hair, zingine hazishiki. So unauliza mtu, anakwambia difference tu ni jina ya brand. Tunaona imeandikwa hivyo.
Like, damn, what are you saying?
What?
I just looked at her and walked out and went to another shop.
Hadi anakuambia si unaona imeandikwa.
Ilikuwa mwanamke, si ndio? Ah, hiyo inaeleweka.
But by the way,
Hiyo tuna hiyo
Hakuna cha excuse. Let me tell you, even if
mbona wanakuanga hivyo?
ina like
tuseme, no, let's say,
Hadi
hata unajua hata peana service hivyo kwa mwanaume.
eh? Ah,
Ah, ni venye mi ninaiona hivyo like,
na pia ni ngumu pia ni ngumu pia upate mwanaume ameenda kubuy such thing. So watu wengi wenye wananunua ni madem.
ni madem, so eh.
So you have to be good to them. Yeah.
that was the ghetto.
I'm sorry about that.
But it happens,
Yeah,
It happens.
si kila mtu utapata nini.
yeah.
Yeah, it does.
Na that's why mi wanga napenda nikitaka kununua anything ya nywele yenye ina maybe kama ni shampoo ama nini. Why you what?
Bora kuna kofia.
Unashanga nywele na kipande.
Ah, nywele yako iko sawa. Your hair is okay.
So iko poa. So me I'm like wanga napenda niende base kubwa, like kama mahali kama Best Lady, yani place yenye ukiingia kamera ziko everywhere, so they can't treat you badly.
Oh.
Huko kwenye nilikuwa kwani ni wapi?
Best Lady, kwani ulienda gani?
Sips what?
Chips water. Okay.
Moving on swiftly.
Okay.
I won't say.
Umeulizwa tu ni gani?
Hmm?
Yeah.
Umeulizwa tu ni Best Lady.
Mtajua kwenye naishi, siwaambii.
Sawa, sawa.
For security purposes.
Okay.
Eh? Eh, acha nisiwaharibie jina.
So, oh, by the way,
You know I'm nice. I'm not mean like the person.
Let them
Don't be like the people who wrong you. Be a better person.
me for me I feel like Best Lady iko sawa. Mi nilipewa service mzuri, ama sijui ni juu mi ni boy, I don't know. So yeah, si ndio?
Nah, I think it was the person. This is not even a brand thing. It's the person.
it's the person.
Yeah, it's mwenye umekuta, si ndio?
Ni ukweli, ni huyo msee alikuwa tu na issue zake. And what I'd say is if
Yeah.
Alikuwa na aliamka tu vibaya.
you have your own issues, I'd rather you just not show up to work or take a leave.
Yeah, especially
Like kama uko na issues, don't bring. Ni kama mimi sahii nijue na kuja set, nikuje ati nimejam hata siongei, sichangii kwa podcast juu niko na issues zangu. Like what?
ama hizo ma mood swing ulipigwa huko ukuje kutupigia hapa, that's bad.
Nikuje ku That's I give guys. Anyway, leo sasa acha ni let me take
Eh, najua mumesema hivyo juu hey, nimerelate.
Yeah.
Nishai work.
ushai.
Like nimework na wasee hapa wenye wako hivi.
Ah, acha tusi nini, si ndio?
Acha tu tusi we don't
Wanna jump too.
let's protect.
Mm.
Moving on.
Let's go.
Hey, guys, recommend therapists. These two kind of need therapy.
Ooh.
So anyway, I was having this conversation a wiki, and of course, it's still in line with what I was asking you about marriages not working.
Mm. Mhm.
Right now, most weddings tunaonanga zikifanyiwa like kwa gardens, maybe beach, ama like somewhere behind besides the lakes, somewhere just outside, not in altars. Do you think church weddings? Because I remember a while back when our parents were getting married, when they were doing marriages and weddings in church, like the officiating of the wedding was being done in church and then they can do a reception. Do you think that church altar has an effect on how marriage turns out eventually? Because most of these weddings being done in gardens and flashy whatevers, helicopters, zinaenda tu zinaisha.
I can relate. Zinaisha haraka.
But the ones which are done in like church and do you think the altar really has something to do with marriages working?
We but for me, I don't think that it's just because the generation right now, they don't believe like you can stay in marriage.
Mm-hmm.
They don't believe that. But our fathers and mothers, they believed and they loved that. Like right now hata mwanamke anasemanga tu, mi hadi nataka tu mtoto tu nitulie kivyangu. Unaget?
Ama tu ni moving kwako tu.
Yeah, ama ni move in kwangu. Yeah. So I think right now watu wana feel I can do it by my own. I don't need someone kuni stress and all that. You get? Unajua kitambo nini wazazi wetu, they were like, hata nini iki happen, we are together on this. Lakini right now buda, kama wewe hauko in nini, kama amyuko in one page, udem feel I can get my own place na nikae kivyangu na nichukue mtoto wangu.
Yeah.
Na ladies doesn't love nini, like watakangi kuacha watoto wao, wapendi kuacha watoto wao, so they take the kid and they go. So unaona already mmesha break ile marriage.
Yeah.
So whether imekuwa ya church or nini, kuna ile nini, marriage certificate you always sign. It's all like kila nini, iwe ni ya traditional, iwe ni ya kwa garden ama kwa church ama kwa ya huko kwa attorney, yote mta sign.
Garden ama attorney general.
So it's up to you. How do you feel about your partner? What is your nini, your reflection towards her or him?
Don't you feel like there's like a spiritual something?
Mm.
I don't think that way. Why?
Mm-hmm.
Because nini, kitambo, in fact, nini, wamama wa mama zetu na wa baba wa baba zetu, they did not go to church for the marriages.
Mm-hmm. Mm.
They used nini, traditionals, you get?
Mm.
Yeah, walikuwa wanatumia hizo mambo za tradition. So na ilikuwa inadumu zaidi even kuliko yenye wana nini kwa church.
Wanafanya sai church, eh.
Yeah. So I think it's love and the affection and the feeling.
Mm.
If you
Guys, bu kwanza Manu, what's your opinion on that?
Mi nilikuwa nauliza hivyo juu unajua pia unasikia venye tunafundishwanga church, like altar inakuanga na symbolism.
Uh-huh. Symbolism. Mm-hmm.
Na unajua another thing, marriage is a covenant between you two.
Yep.
Like it's a covenant that you've made, it's a commitment. So I get your point. Arjuna anasema haijalishi kama ni church ama ni garden, inalingana na nyinyi wawili, ile commitment yenye muliamua.
Mm. Mm-hmm.
It's something that mumebuild. Si ati mumebuild ati sijui, let me just use an example, like hii month tumepatana na dem tu and then next month ati tuoane.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
No, it's
You have to go step by step.
you have to build.
Mnanikumbusha Muhindi. Muhindi alipatana na mtu wiki moja, the next one, babe.
Ni ya vibes ama,
Hey, hii episode tulifanya, go check out that episode, guys.
but si sasa si wata build ama unajua ingekuwa different kama wangefanya ndoa on May,
So mimi, that is my point, because even times za nani, times za kina Abraham and all that, you
Ilikuwa ndoano.
Yeah.
see the marriages weren't taken to nini, ilikuwa you come home.
Marriage ilikuwa tu
No.
Yeah, ilikuwa you come home.
hebu Roda hapo utasema
Do you remember?
Hebu nitoe maoni, guys.
Do you remember the story of nani, was Hannah and was
Niko na maoni.
Anna and nani?
Penina? Was it Penina or who?
Penina and Hannah.
Yeah, si ndio? It was Penina ndio alikuwa anafaa yeah,
Hannah, Penina. Elkanah. Elkanah was the husband.
Husband, yeah.
Yeah.
yeah, ndio alikuwa anafaa kuoa Penina, but ikawa huwezi muoa kama nini huu mkubwa hajatoka. So alipewa huu mkubwa bila kujua, and that was,
Hiyo pia ina apply kwa history ya, I think same case to the story of nani, of Jacob.
yeah, it's a traditional. Yeah, even Jacob with the kina Rachel.
It was
I think it was Jacob
It was
Jacob.
actually.
It wasn't
Rachel and
It wasn't for
Penina and
it was Rachel and
Penina and Eli and
Penina was just
oh, ni ile hakuwa
Hannah ni venye
one was a baby,
anapata mtoto.
Hannah hakuwa na
mwingine Hannah.
Oh, na Penina ndio alikuwa into God a lot na ndio hakuwa anapata
so Penina alikuwa na
Hapana,
ah ah
mtoto.
we ni
Oh, Hannah ndio alikuwa into God a lot na ndio hakuwa anapata mtoto.
yes. He was
I'm sure
Penina was
so
you see the face of the Lord in your life.
very Penina was the one mwenye alikuwa
Penina alikuwa na what
Penina was dragging.
hakuwa into God, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Alikuwa na mtoto and she wasn't into God.
Yeah,
So alikuwa anafilisha anaitwa
huyu Hannah
Hannah,
Hannah, yeah. And Hannah was trusting God for a kid.
mwenye alikuwa apati mtoto. Yeah.
Yep.
And after that time yeye alipatiwa tu mtoto mmoja and the kid was the blessing, si ndio?
Na akapewa Samuel. Na huyo mtoto akampeleka church. Yes.
yeah, Samuel.
Yeah. So it was same
Mm-hmm.
Here Jacob it was Rachel and Leah.
with Rachel and who was Leah, right? Now nani alikuanga
But naangalianga hiyo story like Jacob worked 14 years ndio apate
hizo stories zinaendanga kunini? Yeah.
Ingekuwa siku hizi.
Kai, imagine hiyo kitu inaweza nini sahi kweli?
Now
Ati you have to marry the elder one ndo
first ndio nini?
I don't siku hizi mi sidhani hiyo ina workingi.
Okay, but
okay.
Unless in the village village.
for Boranas it works.
But, oh.
Yeah, you can't marry kama mkubwa wako hajaolewa, you
Mm.
Hawezi olewa.
can't marry. Yeah, huwezi olewa.
Okay.
So
Eh.
Okay.
ni lazima ya, hata kama atafika 40 kaa hajaolewa, you will wait.
Hawezi
Ah, tunamuoza by
tuna
Yeah.
force. Wewe unatuwekea jam.
So
na sasa ameshakuwa spotted na
Tunataka kuolewa.
yeah, no,
huo
Na ako in love.
they don't spot, they don't
first born hajakuwa spotted lakini second born
Tutakuspotisha by force.
nini, you don't spot them. The parents ndio wanakuja, like ukinini ukipata nini mwanaume ni wazazi wata approve, kama watamkubali anaenda.
Wazazi ndo wana do they still do that?
Yeah, they still do that even right now.
Mm. Hey.
Yeah. So na ndio hiyo ndio inazuia maborana wengi kuolewa and all that nini stuffs.
So kai.
Anyway, I was saying
Oh, because they are stuck to that traditional.
Yeah, they are stuck.
Okay.
So no, now hiyo story ndio nilikuwa na ya hiyo ya Jacob ndio nilikuwa actually nasema, not ya kina nani, not ya kina Penina, it was ya kina Hana.
Acha Roda, acha. Okay, yeah, Jacob na Rachel. Penina.
So it was ya kina Rachel now and Leah.
No, it was for Rachel and Rachel and Leah. Mm.
Now ukiangalia like they did not go to any church and all that. It was just a traditional thing.
Mhm.
Wakamaliza hiyo story and si aliishi nao mpaka hadi wakakufa and all that, si ndio?
Eh,
Yeah, so that is what I can say. It's not about ati kwenye you getting married or nini nini. So me, I feel ni nyinyi tu wenyewe.
the commitment that
So you feel like it's the love and
Yeah.
but I think pia church wedding pia iko na its own significance.
Yeah.
yeah, that's what I was saying actually.
Iko na tu mm.
Now my point on this, guys.
Yeah.
Uh-huh.
Drum rolls.
Anyway, I'm saying alafu ni wa underwhelm.
Mhm.
Anyway, what I'm saying is God is the one who officiated marriage.
Mm.
That is where marriage came from.
Mm. Mhm.
So if it's not with God, hata hiyo story ya ati love, not every day you will wake up loving the person.
Mm. Mm.
Sometimes you'll feel some type of way, but as long as God is the one who is nini in that marriage, he will sustain it.
Like, yeah. Yeah.
That is why there's significance ya God. Hakuna story ati feelings ama people change
Mm.
Mm.
feelings nini, but God is the one who is going to sustain.
Like mtenge tu marriage and then
Yeah, things can happen.
Yeah, things
yeah.
Even with arguments, without involving God, then you will argue away and you will end up breaking up.
can happen. So ni God. Eh, yeah.
It needs wisdom.
Mm.
So all that, that is why you need to start with God.
Ni God.
God says in his word that you should commit all your plans to him and he will make you successful in carrying them out, including marriage.
Yeah. Yeah.
There's no success in carrying.
Amen.
Mm.
There's no success when you're carrying out marriage and there's no God in the middle of it.
Yeah.
It won't work out.
True. Yeah.
So that's why I think church is very important.
Okay, speaking of that,
Mm.
Mm-hmm.
it's not about church, it's about God.
Mm. So inaweza fanywa in a garden, but if God is the initiator of the
Yeah, but nini God is nini initiated there.
Yeah, yeah.
That's why unaonanga they even bring pastors.
so there is no problem with a
Yeah. Yeah, there's
Mm,
garden wedding,
yeah.
yeah.
It's just it's that it's ni ile kitu nilikuwa nataka kusema, it's that it's that.
but as long as is that it's that
Ni ile design yenyewe.
It is though.
Yeah, it is.
mm,
Ni ile design yenyewe, like these people, we just need to change a nini, maybe ka environment, maybe let's go do like, wengine hadi
true. Mm,
What were aesthetics?
wanaweza fanyia, yeah, wengine wanaweza fanyia even kwa beach, like yeah, like you need something, sio kila time you si unaona ni kama the forefathers of ours walikuanga ile design, now tumetoka kwa kufanya traditional, but you can still do it right now.
mm, mm, yeah, just mm, do it now. Yeah.
Yeah, so ilikuwa tumetoka kufanya through tradition, now let's do it in church.
Mm-hmm.
Ikakuja ikapiga kwa church, kwa church, kila church, you get. Now people wakakuja to the other generation, they felt like hii ni poa tukienda maybe mahali pengine, tukitengeneza another maybe dimension, twende tufanye in another fancy way, but still we have God in it.
Yeah, yeah, yeah. It's still a Christian, yeah, Christian marriage.
Yeah, exactly.
Mm.
Nakumbuka tukisoma types of marriage.
Marriages.
Na tulikuwa tunaona mwalimu sasa wewe
Christian.
Yeah.
nini unatuambia ati marriage, eh?
Eh. Mm.
So
So as long as it's a Christian marriage
Sasa miaka zina
yeah,
mm,
and God is the initiator.
that is where it apply.
mm, okay.
Mm.
I get it.
Yeah.
So if there's God, inamaanisha hata kama mtakuwa na challenge, because challenges zitakuwa
Mm.
But I feel
ita. Mm-hmm.
with the marriage, si God ndiye alileta marriage.
Yes.
If you get married, already God amesha interfere ndani.
Hapana, kuna wengine tu ni eti ndo tukayange pamoja ndo mamako akubali ukuje kwetu.
Tukae pamoja.
Ah,
Eh. You think some people are even doing their own
Yeah, hii generation,
that won't work.
vows and that's where this question was.
just move in with me and
Yeah.
That it won't work.
Never move.
Such things doesn't work.
Mm.
Yeah, mtakaa kidogo after some years or mweni.
yeah, it won't work. Sasa hapo ndo unapatanga hiyo story ya like huyu na huyu wame unfollow each other.
Yeah, like waliambiwa na mtu
Now ukienda hiyo context.
Mm.
Mm,
waliambiwa na mtu, wewe unafaa uoe huyu, then boom, mnaoana hata mjajuana, mjakaa pamoja.
yeah. Because there's no love, there's no commitment, there's no like amjui ni nini you guys want.
Yeah, hakuna God ndani, ni wazazi tu wamefanya.
Yes, there's no God as well.
Mm.
Mm.
Yeah.
So kama kuna hizo vitu ndo unapata mtaingia in marriage and you guys will be struggling maybe kidogo kidogo unasikia tena divorce.
Mm.
Unaona, na divorce si kitu yenye yeah, yeah.
Ah, hiyo haijaapproviwa na God.
So I think when you put God in it and you too
Yeah.
Mm-hmm.
have commitment and you know what you want like in your future life, because you know nimecommit life yangu kwa msee, nitaishi na msee for the rest of my life.
Yeah. Yeah.
So if you guys know what you want, the objectives, it's unajua it's a lot of things.
Mm.
So ni kitu yenye it can't fail kama mlikaa chini vizuri hadi mkaulizana. Ah, unajua pia story ya salary inaingilianga like yeah, like ukienda deep kiasi, nakumbuka nikiwaambia hii story.
Yeah. Mm.
So mkielewana inafika unajua sasa inaweza fika point maybe like kifunds uko chini but dem ako fiti, haitakuwa struggle for your wife to kukushikilia, yeah, but ukipata ni ile yenye like wife, maybe your girlfriend at that time umemzoesha ni mimi nina
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm. To help, yeah. Mm-hmm. Mm.
hivyo, sasa ndo inakujanga kwa nini
Yeah, by the way, I have to get into marriage. Then by the that nini will by the way inavunjanga ndoa mob.
then muingie marriage kama
Mm.
Unaona sasa ile design nimekuzoesha, like I have to be giving you.
Mm. Yeah.
So wakati itakuwa nini mtaingia into marriage, I have the nini, the idea of I still be giving you. So ni wewe bado.
Like umemzoesha ile point yenye like the wife even can't contribute something.
Yeah. You don't have to give
Maybe you even want to contribute, so you are the helper, like you are Somebody to help the husband.
Yeah. Yeah.
As in unapata like the husband at that time, your boyfriend alikuzoesha hiyo tu, like mkienda out. Okay, sisemi ati sisi of course we are providers, and providing si ati ni funds, security, nini, all aspects of marriage. But now sasa venye tunaongelelea mambo ya do, unapata umemzoesha design like hata yeye anasahau Maybe responsibilities zake, not even funds or nini, job ama like iko na a lot of aspects.
kaa huna, haezi fanya. Hata
Mi naona it's something very big.
It's huge.
It's very huge na ni kitu yenye mna family foundation before mwingie marriage. Like you have to understand one another, you have to commit to each, commitment and responsibilities as well. So ndio sasa mkiingia marriage itakuwa smooth life, hata challenges zikikuja
Inakuwa easy. You know
Mshaongelelea hata venye
you will know how to How to and we don't mean some you have to
how to do them like this. Not viboko za kupiga, kupiga hiyo challenge. You know how to challenge that nini, me and you, we know how to challenge.
Mngekewa mic kwa mikono na hiyo sauti ikuwe clear pale.
Oh, hiyo sauti isikike
Anyway, guys, this has been an amazing episode. Wholesome conversations as usual. With the two culprits. Hapana, nyinyi si culprit. Sitawaita culprit for today.
Kuna mtu alitutanga culprits.
Monica. Monica.
Monica.
Alafu mnaanza kusakwa.
Shall we Yeah, so
Where are they?
Tunaitwa culprits alafu kidogo kidogo kitembea huko nje mnasimamishwa na polisi.
Wewe ndio huyu, ndio huyu.
Wapi ID yako?
Sasa wewe umezoea kuendesha gari bila ID.
Ama wapi driving license? Hebu kuja toka kwa gari kai yenyewe. By the way, I encountered something, sijui kama nafaa kusema, najua tunamaliza, but si
Sema, we have time.
Sema tu.
Tulipita Easter and okay, we got, tuliingia tu kwa accident kidogo when we were returning. It wasn't a big accident, but unajua accident haikuangi mzuri because unaangalianga ile kugwarwa tu because it's time consuming.
Hata kugwarwa tu si
Na tunakumbuka tukiongelelea time, like every time wasted is never recovered. But uzuri hakuna mse aliumia. Ni damages tu za gari, hakuna mtu aliumia. Ilikuwa tu magari tatu zilikuwa involved in an accident. Gari yetu pia ilikuwa hapo, but no one got injured, no one, of course kuna ile kushtuka, but now sasa juu nimeleta story ni venye like Karosi lazima atakuja na lazima atauliza hizo details: wapi DL yako, wapi ID yako, wapi insurance ya gari, all that as in, but pia nishaisimamishwa na karao ati, but hiyo time nilikuwa na masangu, ilikuwa somewhere I think hapa tu Outer Ring, tukiingia hivi nika tunaingia Buru, and huyo karao anauliza, "Huyu si mtoto wangu, huyu si mtoto sana." Mamangu akamwangalia kana, "Huu unaangalia, huu unaona wewe anakaa mtoto, sumuulize DL." Unajua karo pia kuna venye lazima ujue
Anaona unakaa mtoto tu.
Haina shida.
Ati malizia tu.
Haina shida.
Si una nini?
But pia hawatakangi mtu mwoga.
Lazima ukuwe bold.
Lazima unini.
Lazima ukuwe bold, lazima ukuwe
Utatoanishwa pesa hapo ukijifanya mwoga.
Lazima unini bana, uambie we bana.
Ati afande nihurumie. Hey, ukianza hizo sympathies
I know my rights.
Ladies wanaanzanga kulia.
Nahurumianga ladies kwa hiyo situation.
Karao, please, nakuomba.
Juu
Guys, wewe ni content creator for context.
Yeah, so anyways.
So let's wrap up this episode. It's been nice having you all watch this.
Tuifanye hivi.
Your last words.
Your last
Yo guys, I love you all.
Yo.
Thanks for watching. Thanks for subscribing our channel.
True.
Yeah, and by the way, muendele kushare hii samo ifike mbali. We want to go broad, yeah? Yeah. So guys, thanks, tunawapenda.
Yep.
Well, last words zako ni
Oh.
Yep.
Wow.
Nilikuwa dhani inaenda hivi.
Hapana, mimi ndio host.
Yeye ndo anamaliza. Leo tumeamua kumshika mateka host.
For me, my last words, I think ni kushukuru tu our fans, our viewers.
Yeah.
Wamekuwa locked kwa hii conversation, najua wengi wamejibamba. We've talked about a lot of stuff. Na asanteni sana wenye wana subscribe, endeleeni kusubscribe, share hii link ifikie wase wengi. Na let's grow this channel together, this platform ya Take On Podcast. There's a lot coming. Nasikia pia kuna game.
Yeah.
Kuna segment pia ya game. As in, we have a lot of segments zenye tumepanga hii mwaka, that hii mwaka before ishe itakuwa something big.
Watabambika.
You will love it.
Itabambika sana, yeah.
Yeah, and guys, Umemaliza?
So, Nimemaliza. Yeah, and also follow me on social media. TikTok naitwa Emmanuel Ndeti, Facebook Emmanuel Ndeti as well, and Instagram Ndeti Kavoi. Yeah.
Yeah, mi kila mahali ni Arjun Michael. Pale TikTok Arjun Michael, Facebook Arjun Michael, Instagram Arjun Michael, Twitter Arjun Michael.
Zote ni Arjun, guys.
Kila mahali mpaka kwanza YouTube na you guys my guy. Mwende pale YouTube. Munifanyie hiyo kitu.
Mfanyie ile kitu.
Yeah.
Na mfinye hiyo bell.
Yeah, na mkafinyange tu pale mnapata zile mano. Me by them I post every Sunday. So guys, mtabambika.
Yeah, guys, go and watch his content.
By the way, your content here polisi kwanza ndio ilinibamba. As in, yeah, follow him on all social media.
Yeah, and for me, you'll find me on TikTok at glowgirl41. If you love women empowerment, girly stuff, go follow me. And on Instagram at gaki_Mureithi is my username. Until the next episode, bye. Don't forget to like, share, subscribe. See you on the next one.
Adios.
Ladies and gentlemen,
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Mungu. Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah,
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Juu hata Mungu hawataki wanaenda.